Ama kufanyiwa kukeketwa ama kufanyiwa hizo mila zinapeana. Ni hiyo ni dedicate, ni kudedicate. Wakati unasikia tunafanyaga ibada za dedication, ni dedication inamaanisha nini? Unamweka wakifu mtoto kumkomboa kutokana kwa madhabahu aliyowekwa wakifu. Sasa kuna sadaka unaitoa ya kumweka mtoto wako sasa wakifu kwenye madhabahu ya Mungu. Tuko pamoja? Maana hata hizo dedication za kwanza lazima walipangiwa sadaka, lazima kulifanyika ibada, lazima kuna wazee walikuja wakatamka maneno. Hata ukitoka pale anakuambia sasa umekuwa mwanamume sasa. Sasa wewe, alafu wana jina lao la kinyumbani, pengine wanakuita wewe ni simba sasa. Haleluya. Sasa wajisikia kabisa na umekuwa simba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale ni madhabahu ambayo yatakusababisha wewe kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama baada ya mtoto akishafanyiwa mambo kama yale, nataka nikuonyeshe. Pengine mtoto anapofanyiwa mambo kama yale hawezi kuona, lakini katika maisha yake kuna vitu vitaanza kujitokeza, kuna vita vitaanza kujitokeza, kuna maroho ya kumregesha nyumbani, kuna maroho ya kumfunga, kwa maana tayari alikuwa ashaupandwa kwenye agano bila kujua. Saa nyingine sisi tunapanda watoto wetu kwenye agano pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee pale. Mungu akamwambia hapa, Joshua alikuwa anatufundisha kitu, kitabu kile cha Joshua mlango wa 24.
Amen.
Sasa tulisoma mlango wa pili na wa tatu. Naomba turuke 6, 7, 8 kwa ajili ya wakati wetu.
Yoshua mlango wa 24 mstari wa 6. Nikawatoa baba zenu watoke Misri,
Nikawatoa baba zenu watoke Misri.
nanyi mkaifikiria bahari. Wamisri wakawafuata baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. 7. Nao walipomlilia Bwana akaweka giza kati ya ninyi na Misri, akaileta bahari juu yao, akawafunikiza, nayo macho yenu yaliyaona mambo niliyoyatenda huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Haya sasa ni maneno ya kwamba hao watu, Joshua amefika mahali anawaongoza watu, lakini bado kuna miungu migeni bado wako nayo. Nimekuambia miungu si vitu vimechongwa unatembea, lakini zile sheria. Ndiposa Mungu anamwambia hizi sheria za Musa zisiondoke, hizi ndizo zitakazo kuongoza. Haleluya. Sasa kuna zile sheria ambazo ni sheria za mila, sheria za madhabahu, sheria za kishetani shetani hizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Joshua anaambia watu, angalieni baba zenu jinsi maisha walivyoishi. Haleluya.
Amen.
Joshua amefika, anataka watu wafanye maamuzi, ni Mungu gani watakayemtumikia. Bado ni Mungu wa Amori ambaye anakaa kati yao, ama leo wataamua Jehova awe Mungu kwenye maisha yao. Lazima ujue katika maisha ya kutembea na Mungu kuna maamuzi, lazima uwe umefundishwa kama mtoto wa Mungu na kujua njia ambayo unapaswa kuishika na kutembea ili kusiwe na upinzani kwako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sikia mstari wa 9 wa 8 anasema, kisha nikawaleta
Kisha nikawaleta na kuwaingiza katika nchi ya Amori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, nao wakapigana nanyi, nikawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi yao, nami nikawaangamiza mbele yenu.
Kitu ambacho tunajifundisha, kitu madhabahu inaweza kufanya wewe usimiliki. Mungu wakati tunarudi upande wake, anaanza kutupigania kwenye maadui na kwenye vitu ambavyo ni vya kwetu, ili tukaweze kufanya nini? Kumiliki. Kwa hivyo Mungu anawaleta katika nchi ya Waamori. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma 20 na 19 kwa ajili ya wakati wetu. 19.
Amen.
Yoshua akawaambia watu,
Yoshua akaambia watu, Hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu.
Hamwezi.
Yeye ni Mungu mwenye wivu. Hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu.
Unaona, Joshua anasema hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, tena ni Mungu mwenye uwivu. Mwenye uwivu hawezi kukubali umtumikie na utumikie maagano, utumikie madhabahu mengine, utumikie mila. Haleluya!
Amen.
Chochote kinachofanyika, nimekwambia mila ni hizi. Pengine mtu akifa watu wananyolewa wote. Haleluya!
Amen.
Kuna nguo za kimila nimewaelezea, kuna mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo lazima ujue kwamba sasa ukishaokoka umetolewa pale ndani, uendelee kukaa pale. Unapoendelea kukaa pale, na hawa ndio wana wa Israeli walikuwa wanakaa hivi. Ndio Joshua anaambia hapana, hatuwezi kuendelea hivyo. Leo tunataka tufanye maamuzi. 19 Yoshua akawaambia watu,
Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu.
19 20.
20. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatenda mema.
Kama mkimwacha Bwana na mkaitumikia miungu mingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka Mungu anataka kutenda kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu hatuna ufahamu, maandiko yanasema tunaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa, na kwa sababu hatuna maarifa ya Mungu tumeshirikiana na vitu ambavyo ni ibada za kishetani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ibada hizi, matambiko. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kimila.
Amen.
Mila yetu hatuwezi wacha hiyo. Kimila. Nimekwambia katika mila lazima uwe na Roho Mtakatifu akusaidie mila zile nzuri na mila mbaya. Ziko mila nzuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyingi ni mbaya. Nzuri ni chache sana. Maana nzuri nyingi ziko kwenye sheria sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakifika unaambiwa kuna umri mtu akishafika mila yetu inastahili afanyiwe hivi. Haleluya. Lazima uwe na Roho Mungu akukusaidia ya kujua hii mila tunaenda ni nzuri ama si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si kila tu kikao ukisikia kiko nyumbani wewe ni kwenda mbio. Na katika kile kikao unatangaziwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee kusoma, sitaki kuongea yangu. Tuendelee kujifundisha katika neno la Bwana.
Amen.
20
20.
Kama mkimcha Bwana
Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatenda mema.
ndipo lakini
Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana.
hao watu wakasema leo tunafanya maamuzi, leo tutamtumikia Bwana. Wakageuka wakasema ala, leo tutafanya maamuzi ya kumtumikia Bwana. Kuna maamuzi ambayo yanafanyika kwa mtu aliye na ufahamu. Usipokuwa na ufahamu huwezi fanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maamuzi mengine anataka uwe na ufahamu ya kwamba wewe ni nani. Kwa maneno mengine ujitambue. Biblia inasema mtumwa wa mrithi wakati wote hawapo mtoto ana tofauti na mtumwa, ijapokuwa ni bwana wa yote. Yaani mtu ambaye ni mtoto hana maamuzi, yeye hubebwa na kila maamuzi. Watu wanaamua mengine wanamuingiza ndani. Lakini Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kuna wakati walisema huyu ni mtoto wa binti Farao, lakini alipokuwa mtu mzima Musa alikataa kwa sababu ana maamuzi yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Aha, endelea.
22. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. 23. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mikono yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema basi iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu.
Watu wako na ahadi, lakini ndani ya ahadi yao bado walikuwa wanatembea na miungu. Miungu nimekuambia si miungu vitu, lakini sheria, matendo yale walikuwa wanafanya. Bado walikuwa njiani wanafanya mila, bado walikuwa njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado walikuwa na mila zao, bado walikuwa na matambiko yao. Haleluya.
Amen.
Bado walikuwa na jinsi ambazo bado zinafanya Mungu anaona hao watu bado hawajatoka Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya wakati wetu nataka tu umefika, soma 24 na 25 tumalizie.
24. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua,
Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua,
Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii.
Bwana Mungu wetu ndio tutamtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii.
Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kulikuwa katika safari yao ilikuwa na shida nyingi sana, na hao watu wakawa wanaona kama Mungu hayuko pamoja nao, lakini Yoshua akamwambia hapana, nyinyi bado mko na miungu ya Waamori, bado mko na Mungu ya Makanani, bado kila mahali mkiingia mnafuata mila, lakini leo chagueni. Bwana Yesu asifiwe. Na Yoshua akamaliza, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, lakini wao waamue leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ametupatia, anasema ili tutembee katika kufanikiwa. Kuna mambo Mungu anataka wewe uyazingatie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uyazingatie kuyafanya. Kuna mambo Mungu anataka kuyazingatia kama watu ambao tumeokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mambo kama wokovu, Mungu anataka wewe uyazingatie kuyafanya, kutoa sadaka zako kwa Mungu wala si kwa miungu. Unajua kuna watu wanatoa sadaka zao kwa Mungu wala si kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hata kanisani, jamani leteni sadaka, hatuleti. Lakini ukisikia kuna jambo la kimila ushatuma haraka. Mimi ni pati wa hiyo. Kila wakati unapotoa sadaka yako katika jambo lolote la kimiungu, ujue wewe ni sehemu. Sadaka imebeba sehemu yako. Biblia inasema mahali hazina ya mtu iko na moyo wako huwa pale. Tuko pamoja? Hazina ikiwa pale ndio unaweka, unawekeza, basi moyo wako utakuwa pale.
Amen.
Na moyo wako basi utaanza kufuata zile vitu. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati.
Amen.
Mlango wa 12.
Amen.
Tutaenda pole pole kuanzia moja. Nataka tujifundishe kitu. Hizi ndizo amri.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako imiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Ili mpate kumiliki ino nchi, kuna amri Mungu ameweka mpate kuzitunza.
Amen.
Ili mpate kumiliki katika hiyo nchi. Nimekuambia hauwezi miliki kama umemilikiwa na miungu.
Amen.
Ili umiliki, ndiposa somo letu, Bwana Yesu asifiwe, ni kutoka katika madhabahu inayokuzuia wewe kumiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka katika madhabahu. Madhabahu ni wewe utatoka. Na utatoka kwa jinsi gani? Utatoka baada ya kupokea ufahamu.
Amen.
Hauwezi toka kama hauna ufahamu. Huwezi toka kama haujajua nini kimekukamata ama umejiunganisha na kitu gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naamini baada ya kumaliza somo hili naweza kupatia dakika 5, pengine kuna kitu sitaki nikuache kwenye hamu. Kuna kitu ambacho pengine kinaweza kikakusaidia ama kikatusaidia sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana saa ingine mtu anaenda tumefundishwa lakini hii sijaelewa mahili. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ni kukufanya uelewe. Na katika darasa la Mungu lazima tuwe na muda wa kuwa na kufundisha.
Sote tuko pamoja.
Amen.
Sasa Biblia inasema hivi, eh? Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupatia Bwana Mungu wa baba zako. Baba zetu nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo, si ndio?
Amen.
Sasa hao ndio baba zetu ambao ndio Yoshua alikuwa anasema baba zetu akina Ibrahimu walitolewa kwa baba zetu akina Tera, kwa baba zao, wakaenda katika nchi. Sasa wakatembea na Mungu, Mungu akampatia uzao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili tupate kufanya nini? Mungu wa baba zako umiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Amen.
Tangu ulipookoka wewe ni mtawala, wewe ni wa kumiliki. Kuna vitu lazima ujue kwamba baada ya kuokoka, maandiko yanasema basi hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yaani ni mwanzo mpya, si kiumbe, sio vitu vinafanyika automatic, lakini unapoendelea kukulia wokovu unapata hekima, ufahamu na neema ya kushinda katika ulimwengu katika maisha yale mapya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa unaweza kuona mtu ameokoka lakini anaishi yale maisha ya kale. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna maroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameokoka lakini utakuta kwamba roho za, yani anaishi kila siku ni mtu wa kufiliwa. Mkikutana naye hana habari mpya, habari yake tu nilienda matanga, hata tumepatwa na nyingine. Hata utafikiria kama watu walio kwa dunia nzima ni wewe, ni wake peke yake wanaenda. Haleluya! Maana amejifunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho kama ile inaleta mateso katika watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunatembea na ndugu mmoja tukamwambia, bwana, kila tukutana tu, oh, nilitoka matanga juzi, jana tumefika mwingine, wiki ijayo tunaenda tena sijui. Yaani ikifika mwezi anaweza kuhesabia watu 20 amezika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kitu chengine ukikifungulia basi itakuwa hiyo ndio maisha yako.
Amen.
Sikia mbili, mimi nasema nini? Sikizia hapa, hii ni muhimu sana.
Amen.
Zivunjeni kabisa mahali pote,
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Mataifa
Dada, soma kwa ujasiri, twende haraka haraka kidogo, anza tena.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki. Juu ya milima mirefu.
Mataifa mtakayoyamiliki, ili ujue kwamba wewe ni mtu ambaye ni wa kumiliki.
Amen.
Sasa lazima utambue kwamba ili mataifa hayo uyamiliki, lazima uwe na nguvu na waone Mungu wako, ili waachane na mila wakufuate wewe.
Amen.
Lakini wasipoona Mungu wako, hata ukiongea hawataona sauti, watakwambia wewe fuata mila hii, wajue hii mila ndio iliachwa, ndio iliachwa. Bwana Yesu asifiwe. Mila iliachwa. Nakumbuka tulienda, kuna dada mmoja tulikuwa naye kanisani alifiliwa na bwanake, tukaenda kuzika kule kwao. Sitasahau hiyo, huko Chavakani. Wako na mila ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa tumefika, Bwana Yesu asifiwe, kuna bradhake mkubwa alitusalimia akatuambia yeye ni si ni pastor ama si ni nani wa imani ya dini fulani. Najua unashikilia kidogo.
Mataifa mtakayoyamiliki.
Mataifa mtakayoyamiliki, endelea.
Juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Endelea.
Tatu. Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, bomoeni nguzo zao na maashera.
zibomoeni nguzo zao na maashera yao.
Hizo ni yale mambo ambayo tunaambiwa sasa tuyakatae, tuyavunje, tuyaondoe kwetu.
Amen.
Makubaliano yoyote ambayo hayamtukuzi Mungu tuyaondoe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hayo si makubaliano mabaya. Haleluya.
Amen.
Jamani, ajisifu kabisa. Mimi
Chagua Bwana Mungu wenu,
Lakini Mungu anakuhatarisha na kuambia mahali atakapopachagua aliweke jina lake. Soma vizuri.
lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia hizo. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe endeni huko. Mtaelekeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaelekeza kwamba tuharibu kila mahali pana madhabahu zao, kila mahali ambapo kinaweza kafanya Mungu asitukumbuke.
Amen. Amen.
You need to trust.
Zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchongwa na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Unasikia? Mahali hapo jina lao lifutwe, tuondoe hapo kabisa, na Mungu akapate kuachilia hiyo baraka. Maana lazima tujue kwamba Mungu ako na blessing yake, Mungu ako na baraka zake juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka kwamba wakati wowote tukiona mila haziingiani na imani yetu, tuachane nayo.
Amen. Amen.
Usijiconnect na hiyo. Wakati unajiconnect, unajitenganisha na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anasema hivi ya kwamba mahali tutakapokwenda, katika mstari wa 5, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, na hapo ndio makao. Mahali Mungu akachagua. Wakati kuna Mungu amechagua, Mungu amekuunganisha na hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chaguo la Mungu. Lazima ujue, si kila mahali. Soma hiyo mstari wa 6.
Amen.
Pelekeni huko sadaka zenu.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe.
Mungu anasema mahali amepachagua, hapo ndipo mnastahili kuweka hata sadaka yao.
Amen.
Si kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia tu kuna jambo la kimila nyumbani, unakimbiza sadaka. Na kwa Bwana hujatoa ukaji. Nimekuambia ukiwa kwa Mungu, Mungu anakupatia hekima ya kuweza. Si kwamba wanaona unawakataa, lakini kuna hekima Mungu atakupatia ya kujitenga.
Amen.
Na unaanza kuona blessing of God katika maisha yako. Haleluya. Ni wakati wa kuziona baraka za Bwana.
Amen. Amen.
Ni wakati wa kuona neema ya Bwana.
Amen.
7 kwa ajili wakati tuendelee haraka haraka kidogo.
7. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu.
Na huko tutakula mbele za Bwana Mungu wetu, nasi tutafurahia kila kazi ya mikono yetu. Haleluya. Sema naifurahia. Sema nitaifurahia kazi ya mikono yangu. Sema nitafurahia kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Tafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama umefanya kazi, umepata mshahara wako, umepata haki yako na unaanza kufurahia baraka za kazi ya mikono yako.
Amen.
Mungu anaposema nitabless kazi ya mikono yako, ni kwamba imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati kazi za mikono yetu inaharibika, Bwana Yesu asifiwe. Wakati kazi za mikono yetu inaharibika, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na ndugu zangu hapa.
Msifanye kwa kufuata mambo yote tunayofanya hapa leo, kila mtu kama aonavyo vema machoni pake.
Endelea. Endelea kwa ajili ya wakati.
9. Kwani
Soma 10, lakini
10. Lakini mtakapovuka Yordani kukaa katika nchi Bwana Mungu wenu akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkae salama.
Ehe. Unasikia? Tutakapovuka na kuingia katika ile nchi, Mungu atakapotupigania kwa maadui, atakapotuokoa, atakapotubariki, atakapotutendea. Haleluya! Wakati tunaingia katika hiyo baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka.
Amen.
Hiyo ni 10.
Amen.
Some vizuri.
10. Lakini mtakapovuka Yordani,
Mtakapovuka Yordani,
kaa katika nchi atakayowarithisha
mkikaa katika nchi atakayowarithisha, endelea, atawapatia raha, atawaokoa na adui zenu.
Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mtakaa salama.
Pande zote tutakuwa salama. Wakati Mungu anaanza kukupigania utakuwa salama. Kwenye kazi yako utakuwa salama. Kwenye biashara yako utakuwa salama. Kwenye mapato yako utakuwa salama. If you will shout glory. Chapia Bwana makofi mazuri. Clap for Jesus. Hallelujah. Yaani maandiko yanasema utakaa salama. 11. 11.
11. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana.
Wacha nikusomee dada. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapopeleka kila mtu ninachoamuru sadaka zenu na kuteketeza na dhabihu zenu na zaka, mpaka zaka pale mnapeleka zenu na sadaka za kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu. Haleluya! Mahali Mungu atapachagua, si kila mahali unapeleka sadaka yako. Haleluya! Kuna mahali Mungu anachagua, peleka baraka yako pale, mahali ambapo Mungu atakubariki, kazi yako ya mikono Mungu atabariki. Haleluya! Si everywhere, kila mahali unakwenda ukitoa sadaka yako. No. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana. Ambia mtu na utafurahi mbele za Bwana. Jamani, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu waume kwa wake na mwili, haleluya, malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu ya urithi kwenu. Lawi. Jihadharini usitoe sadaka zako za kuteketeza katika kila mahali uko napo.
Amen.
Unasikia? Usitoe sadaka zako za kuteketeza kila mahali unaona. Kuna mahali Mungu amechagua. Simama kwa miguu.